Na mtazamaji, Joho atangaza kumpokonya nafasi ya Kalonzo kuwania urais 2027. Saa chache zilizopita, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho akiwa Wajir alitangaza kuwa chama cha Orange Democratic Movement ndicho kitakachounda serikali 2027. Joho alidai kuwa chama hicho chenye wanachama wachache hakiwezi kuunda serikali, kwani alihimiza watu wengi zaidi kusajiliwa ili kiwe na wanachama wengi kuliko vyama vingine vya Azimio kama Wiper. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa alidai kuwa kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Odinga atashiriki kwenye kura 2027 na ikiwa sivyo, yeye ndiye atakayeshikilia wadhifa huo wala si mtu mwingine yeyote. Joho alisema hayo akiwa Wajir wakati wa uzinduzi wa mkutano wa kuwasajili wanachama wa Orange Democratic Movement, wanachama wa chama cha ODM uliohudhuriwa na aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Raila Odinga, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, magavana, maseneta, wabunge, wabunge wa kaunti kati ya viongozi wengine kutoka chama cha ODM. Na mtazamaji wa Simulizi Media, kumbuka kuacha na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni hapa chini kwa sasisho zaidi.